Uongozi wa Azam FC umeonelea kwamba Watanzania, mashabiki wa soka nchini waweze kujitokeza kuja Azam FC kwa ajili ya kushuhudia mechi nzuri na bora ambayo itaenda kuandika historia nzuri na kubwa katika klabu yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha mashabiki wa Azam FC na wasio Azam FC waje waburudike kwa burudani nzuri, lakini pia kwa mashabiki wetu waje waweze kushangilia, lakini hasa kubwa zaidi nadhani itakuwa ni fursa kubwa kwa vijana, watoto ambao watakuja kupata fursa ya kuiona Azam FC, kwa sababu Azam FC tunasema timu bora, bidhaa bora. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia bidhaa za Azam, lakini pia wanakuja kuona timu bora. Kwa hiyo nadhani kwa vizazi vijavyo kuna haja ya kuwapa watoto platform za kuja kuona namna bora ambavyo Azam FC imekuwa ikiwa bora uwanjani na ikipata matokeo chanya na kutengeneza momenti nzuri kama hiyo ambayo tunawish wote kwenda kuifanya. Kwa hiyo waje na watoto waone burudani. Nadhani hicho ndio itakuwa kizazi bora zaidi na mashabiki kindakindaki wa Azam FC wajao. Yes, namna bora zaidi nadhani miaka kadhaa nyuma, kipindi ambacho mimi niko kwenye academy ya Azam FC, nadhani ilikuwa tulianza ama nilikuta Azam FC ikiwa inaendelea, tunaendelea kujipambanua, tukafika kipindi tukawa washindani, tukachukua kikombe cha Kagame, tukaja tukachukua kikombe cha ligi. Lakini pia ukiangalia kutoka kule mpaka hivi leo Azam FC imekuwa imejipambanua kwa namna kubwa sana, na watu wengi saizi wamekuwa wakifuatilia Azam FC na kuipenda. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka tangu nimekuwa kwenye timu za vijana mpaka leo inafika miaka 10 na zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kama kulikuwa kuna mtoto wa miaka 5 kipindi kile, leo hii ana miaka 15, ina maana huyu tayari ameshatengenezwa kuwa shabiki wa Azam FC. Lakini nadhani nyote mtakuwa mashahidi. Leo hii ukitembea nchi nzima utaona jezi za Azam FC ni nyingi ambazo zinaweza kucompete na timu zingine, kwamba kwa maana watu wananunua jezi za Azam FC kwa sababu wanaona ubora wa Azam FC, lakini pia wanaanza kuifuatilia na kuipenda taratibu taratibu. Kwa hiyo hata hiki ambacho Azam FC wamefanya kwa kuruhusu watu kuja kuitazama Azam FC bure bila kiingilio, nadhani pia itaendelea kuongeza ule ukaribu watu kufuatilia Azam FC, lakini pia itaongeza mapenzi ya mashabiki na klabu yao. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye natamani kweli kweli kwenda group stage kwa sasa. Yaani katika mtu ambaye anatamani kwenda group stage kwa sasa basi ni mimi. Kwa hiyo kwenye hizo story ama kwenye mazungumzo ambayo tunazungumza, yani huwa nazungumza kana kwamba sijawahi kwenda hiyo stage, na mimi nazungumza kwenye engo ambayo na wao wamo. Kwa hiyo inaweza kuwa namna ambayo inawashangaza hata wao kuona kwa namna gani natamani kwenda group stage nikiwa na Azam FC, kwa sababu ndo timu ninayoipenda, lakini pia ni timu ambayo imenilea na kunikuza na nimekulia pale. Kwa hiyo hata nilivyorejea kwenye mazingira yale nimekuwa na kumbukumbu nzuri za soka kwenye nchi hii nikiwa pale. Kwa hiyo najikuta kana kwamba sijawahi kushiriki mashindano yote ya kimataifa. Kwa hiyo natamani kweli kweli kuqualify hiyo kesho na kwenda group stage. Kwa hiyo msishangae kama panapo majaliwa tukafuzu mkaona nimeshika bendera nakimbia uwanja mzima kwa yani kana kwamba sijawahi kufika stage hiyo, lakini ni namna bora ambayo natamani kweli kweli kuhakikisha kesho Mwenyezi Mungu anatujalia tunaweza kuvuka kwenda group stage.